Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natambua uwepo wako na nakushukuru kwa kuniandalia mkutano huu. Nilipokuambia naomba niongee na wamachinga wa Dar es Salaam, nilijua utaniletea ukumbi ujae hivi. Sikujua kumbe wenyewe wana mpangilio mzuri na walioko hapa ni wawakilishi, na kwamba nikiongea na hawa message itakuwa imefika kote. Na kushukuruni sana. Lakini vivyo hivyo nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, kamati ya siasa, wenye viti wa CCM wa wilaya na wote viongozi wa CCM mliokuweko hapa. Tambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya, wilaya zote za Dar es Salaam mlioko hapa, wastahiki meya wa jiji na wengine wa manispaa mliopo, wakurugenzi wa halmashauri zetu mliopo, kamati ya ulinzi na usalama ikiwakilishwa na mjumbe aliye na sisi hapa, maafisa biashara wa wilaya zote mlioko nasi hapa, mwakilishi wa LATRA, nadhani message iko clear kwako, tutazungumza tena baadaye. Ndugu viongozi wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, na nimefurahi leo kwamba machinga ni jina rasmi na wenyewe mnalitaka hili. Nilikuwa na sita niseme machinga niseme biashara ndogo ndogo, kumbe machinga ndio jina rasmi. Nashukuru sana. Kwa hiyo nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti taifa na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na uongozi wote wa machinga ulioko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa wanahabari na wote waalikwa wengine, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana ndugu zangu. Kwanza nami niongeze sauti kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuwepo hapa leo kukutana na watu hawa adhimu ambao muda mwingi tumekuwa tukiwazungumza lakini hatujakutana kwa karibu. Na leo Mungu ametujalia tumekutana, na washukuru sana kwa kukubali mwito wangu. Ndugu zangu, nimewaita tukutane, tuzungumze tu, tuelewane, nielewe malengo yenu nanyi muelewe malengo ya serikali, na tutengeneze njia ambayo wote wawili tutakwenda pamoja. Lakini katika hilo nirudie tena kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa mshikamano mliouonesha wakati tunapangana. Lakini la pili niseme kwa nini nimeamua kukutana nanyi Dar es Salaam wa kwanza. Sio kwamba wengine sitakutana nao, lakini wa kwanza. Najua kwamba makamu mwenyekiti taifa anatoka Dar es Salaam. Lakini pia Dar es Salaam ndio mji mkuu kwa Tanzania wa biashara. Kwa hiyo nikaona nianze na Dar es Salaam. Lakini jengine ni kwamba Dar es Salaam ndio Tanzania. Tukisabiana hapa kila mtu katoka mkoa wake na wilaya yake huko bara. Kwa hiyo Dar es Salaam inaleta mkusanyiko wa watu wote, na message ikitoka Dar es Salaam imefika Tanzania nzima. Ndio maana nikaona tuanze na nyinyi. Lakini jengine kubwa zaidi ni kwamba Dar es Salaam imeonyesha mfano wakati wa kupangana. Natambua kuna watu walikuwa wanasubiri vurugu zitokee, nchi iharibike, lakini mmekuwa waungwana, mmekuwa wazalendo, mmekwenda kushirikiana na uongozi wa serikali na chama, mmepangana bila hayo kutokea. Tulisikia maneno mawili matatu, lakini viongozi wa machinga mmetusaidia, hali imekuwa shwari pamoja na changamoto zilizopo, lakini watu wametulia, na washukuru sana. Nichukue au nitumie jukwaa hili kuwapa pole sana kwa mioto inayotokea ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Tulianza kushuhudia moto pale Kariakoo, lakini juzi tena Karume. Na mioto hii ina sababu mbalimbali. Kwa ni matumaini yangu kwamba mbele tuendako tutakaa kitako. Timu za serikali zinafanya uchunguzi kuona sababu za mioto, lakini uongozi wa machinga na masoko utakaa kitako kuona sababu ni zipi na tuweze kuzichukulia hatua mioto ile isitokee. Lakini niwape pole sana kwa hayo yanayotokea. Serikali iko pamoja nanyi katika hilo. Niwashukuru pia kama nilivyosema mapema kwa kukubali wito wangu nilioutoa wakati nadhani mwezi wa 9 nikiwa naapisha mawaziri wachache niliowateua, nililizungumzia hili. Lakini vizuri mlilipokea vizuri na mkasema tunalifanyia kazi. Nawashukuru sana sana sana. Lakini nawashukuru zaidi wakati mnapangwa bomoa bomoa, hamisha hamisha, mkuu wa mkoa akazindua kampeni ya usafi na mlishiriki naye kufanya usafi. Hiyo ilinipa moyo vizuri zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, na nathamini sana yale mlioyaonesha katika zoezi zima hili. Nataka niwaambie kwamba kundi lenu hili serikali inalitambua vyema katika mipango yote tunayopanga ya serikali. Mpango wetu wa miaka 5 uliomalizika, mpango wa pili, na huu wa tatu tunaokwenda nao, hata wa nne tutakaotunga. Mtazamo wetu mkubwa ni kwa kundi la vijana, kwa sababu watu wa Tanzania wanaoitwa Watanzania asilimia 65 kama sio 70 ni vijana. Na vijana hawa lazima wawe na ajira, wafanye kazi, wazalishe, uchumi ukue na maisha na ustawi wa watu uendelee. Sasa kwa serikali peke yetu si kweli kwamba tutaweza kutoa ajira za vijana wote hawa. Lakini mlilolifanya kuweza kujiajiri wenyewe katika biashara mbalimbali, mkaunda umoja wenu, mkajipanga vyema kama nilivyosikia leo kwenye risala hii, itatusaidia sana serikali kulihudumia kundi hili kwa pamoja na kufanya ajira zao ziendelee kuwepo, maslahi yao yaendelee kupatikana, kwa sababu kama alivyosema vizuri mwenyekiti wa Dar es Salaam, inatupunguzia serikali mzigo mkubwa wa ajira. Lakini zuri zaidi ni kwamba mna kanzidata ambayo itatusaidia serikali kuingiza kwenye mfumo na kujua sasa kwamba kundi hili linajiendesha katika mtindo huu, mahitaji yao ni haya na yale, na serikali inapata urahisi wa kuwahudumia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmejiunda vizuri, na sasa serikali inalitambua rasmi kundi hili kwamba ni moja ya makundi maalum katika yale makundi tuliyoweka kwenye wizara maalum tuliyounda ya maendeleo ya jamii, wanawake, nani na makundi maalum. Kwa ni moja kati ya makundi maalum yatakayofanya kazi kwa karibu na serikali. Ndugu zangu, kama mlivyosema wenyewe, lakini niseme jambo moja hapa. Utambuzi wa kundi hili kama nilivyosema ulianza kwenye mpango mkubwa wa miaka 5 ule wa pili, ukaingia kwenye mpango wa tatu ambao sasa tunautekeleza. Lakini kwenye mpango wa tatu wakati unaanza, tulikuwa na mwenzetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli, naye alianza kulitambua kundi hili kwa kutengeneza vitambulisho maalum na kuliwekea mikakati ambayo mimi naendelea kuitekeleza. Sasa kwa sababu ni mkutano wetu wa kwanza toka ameondoka, naomba tusimame dakika moja tumkumbuke muasisi wetu. Alianza kulitambua vyema kundi hili. Mwenyezi Mungu hailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuliamua kupangana kwa sababu Nyinyi wenyewe hali mlikuwa mnaiona. Ilikuwa Kariakoo huna pa kuweka mguu, huna pa kupita. Lakini na wale vijana waovu nao waliitumia fursa ile ya kuchanganyika kule na huna pa kupita, wakawa wanafanya uovu wao. Lakini mitaani huko wakasema wamachinga wezi, wamachinga majambazi, wamachinga wanatukupua. Kumbe sio wamachinga, ni vijana waovu ambao waliamua kutumia fursa ile. Wamachinga kama wamachinga ni vijana wazuri, ni wazalendo na vijana wema wa taifa hili. Kwa hiyo tumeamua kupangana ili mji wetu huu mkuu ambao ndio unavuta wawekezaji Tanzania, ndio taswira ya Tanzania, uweze kuonekana vizuri. Na leo tunashukuru. Ukishuka Dar es Salaam unaijua hii ni Dar es Salaam. Uzuri wa Dar es Salaam sasa unaonekana. Mabarabara na kazi yote tuliyoifanya kuitengeneza Dar es Salaam sasa inaonekana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kukubaliana nasi katika hilo. Tunaelewa kwamba kuhama kwenu, kupangwa upya kwenu kuna changamoto kadhaa kama zilivyotajwa hapa. Nataka niwaahidi kwamba serikali kama nilivyosema tumeshalitambua kundi hili, na niwaambie kwamba katika mpango wetu huu kuna lengo tumeliweka linasema serikali itashirikiana kuikuza na kuiendeleza sekta binafsi. Ndio lengo letu kwenye mpango huu. Na katika sekta binafsi, kundi lenu ni sekta binafsi. Na katika maeneo kadhaa nilikuwa naongea kwamba lengo letu ni kuwafanya wamachinga wakae mahali pazuri, wafanye biashara vizuri, wahitimu, wa graduate, watoke kwenye machinga waingie kundi maalum la wafanyabiashara, ili tutanue wigo wa kulipa kodi. Kwa hiyo lengo letu serikali ni hilo. Na kutokana na lengo hilo, yale yote ambayo mmeyasema kama ni changamoto tunayaelewa na tunakwenda kuyafanyia kazi. Changamoto ya kwanza iliyosemwa na mwenyekiti hapa ni kwamba ndiyo tumehama, tumepangana, lakini kuna wenzetu wamekosa maeneo. Tunalitambua. Na kwa maana hiyo ndio maana juzi nilipokutana na mkuu wa mkoa nikamwambia mkuu wa mkoa, nendeni wekeni mipango mizuri Karume, lakini acha wamachinga warudi haraka Karume. Na niliamua hivyo nikijua kwamba kukaa kwenu nje kuna changamoto nyingi, biashara haifanyiki, familia zinasubiri. Nikasema pamoja na kwamba tuna lengo la kujenga masoko mazuri, lakini sio sasa kwa Karume. Waachie Karume warudi, waombe wajijengee, baadaye tutakuja kuishughulikia Karume. Lakini kwa sasa ni nini? Kwa sasa nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariakoo. Kariakoo imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariakoo tutawarudisha nadhani na wengine wataingia. Kwa sababu Kariakoo ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500. Lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na. Kwa hiyo kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariakoo. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa, twende tukajenge Jangwani. Na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua